Tukitoka kaunti ya Machakos tuelekee hadi kaunti ya Busia. Kunani familia moja katika kijiji cha Bugengi, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, inaomboleza kifo cha mvulana wa miaka 14 anayedaiwa kufariki baada ya kupigwa na babake mzazi kwa kosa la kukosa kufanya kazi aliyokuwa amepewa. Inadaiwa kuwa Elvis Odhiambo, mwanafunzi wa gredi ya 6 katika shule ya msingi ya Mungambwa, alishambuliwa na kupigwa kichwani na babake akishirikiana na rafikie, huku akiachwa na majeraha mabaya yaliyosababisha kifo chake. Gladys Odhiambo, mamake marehemu, anasema aliwasili nyumbani mwendo wa saa 1 jioni na kumpata Elvis akiwa amelala nje huku akiwa amelemewa na maumivu mengi. Juhudi za majirani kumwokoa kijana huyo hazikufua dafu.
After kufanya hivyo, akamgeuza hivi na akamsukuma kichwa. Mtoto akikosa, tuachane na hasira. Hasira huwa inaleta hasara. Sasa tushapoteza kababa, hatutamuona tena.
Vile nilifuatilia nikapata ya kwamba mtoto alikuwa ameambiwa aende abebe nyasi na hakuenda. So hiyo tu ndio makosa. Kufika hapo karibu nikakutana na Vincent, mtoto, baba ya mtoto. Nikamuuliza Vincent, unaenda wapi na nduru iko kwako? Ati niko hapa narudi. Nikamwambia kuja hapa, rudi hapa. Akaanza mbio, tukafuatana mpaka huko juu. Lakini akanishinda na nguvu na mbio, akatoroka akaenda. So hatujui tutaanzia wapi.
Nilipokuja kupata huyu mtoto kama amelala chini hajiwezi, mahali penye nilipata kuna injury kubwa ilikuwa upande wa kichwa. Ni kama alipigwa kichwa na rungu na ni kama alikuwa na bleed ndani.
Pata mtoto hapo kwa varanda kama analia. Nikauliza mtoto, unalia nini? Mtoto akaniambia, mama, baba na Vinu wamenichapa kichwa inaniuma. Mtoto akaenda akatandika kwa jikoni na akalala.
Tukiachana na mauti hayo ya hasira kule